Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, John Heche, ametoa wito mzito kwa vijana kuchukua hatua binafsi katika kupigania mabadiliko wanaoyataka badala ya kusubiri miujiza au kuamini kuwa kuna mtu maalumu atakayewafanyia mapambano hayo. Akizungumza, Heche alikosoa mtazamo uliopo miongoni mwa baadhi ya vijana, wasomi, walimu na wanafunzi wa vyuo vikuu anaodhani kuwa kuna mtu asiye na hofu, asiyeogopa kufa na asiye na cha kupoteza ambaye ndiye anapaswa kubeba jukumu la kuleta mabadiliko. Alisisitiza kuwa mtu wa aina hiyo hayupo na kwamba kila mmoja anawajibika binafsi kupigania mustakabali wake. Wapo wanaoamini kuna mtu fulani hana damu, haogopi kufa, hana cha kupoteza na ndiye atakayepigania mabadiliko. Huyo mtu hayupo. Mabadiliko unaoyataka lazima uyapiganie wewe mwenyewe, amesema. Heche alitoa kauli hiyo leo Jumamosi, Mei 2, 2026 jijini Dar es Salaam mbele ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu alipokuwa akizungumzia changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo ubora duni wa huduma muhimu, hali ambayo amesema wengi hawaifurahii. Aidha, alihoji mtazamo wa kuacha mambo yaendelee kama yalivyo kwa kisingizio cha kumwachia Mungu, akisisitiza kuwa imani inapaswa kwenda sambamba na juhudi za vitendo. Mungu amekupa nchi, na hata alipowapa wana wa Israeli nchi, hakuwahi kushuka akipigana kwa niaba yao. Mungu huongeza kwenye juhudi unazoweka. Tukijituma, Mungu atatuongezea nguvu na maarifa ya kushinda, aliongeza. Kwa ujumla, Heche amehimiza uwajibikaji wa kila mmoja katika kuleta mabadiliko ya kweli, akisisitiza kuwa mafanikio hayaji kwa kusubiri, bali kwa kuchukua hatua. Usisahau kusubscribe, like, comment na share kuendelea kupata ripoti zetu zote kali kila siku hapa hapa DML Digital TV. Asante.